Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala khairil khalqillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtukufu wa darja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimegewa dakika chache. Kwa namna ilivyo, kuna haja ya kuzitumia dakika chache hizo ili kuweza kufikisha walau neno moja ambalo litakuwa lina faida kwetu sisi tuliokuwa hai. Tusemeni insha Allah. Ndugu zanguni, leo tupo katika kumwombea dua mama yetu, mama yetu ambaye kabla ya hapo alikuwa kama sisi, anapanga mipango yake ya kimaisha, anajadiliana na familia yake kama wewe unavyopanga maisha yako na kujadiliana na familia yako. Alihisi ataishi hata miaka 30 mbele kwa namna ilivyo, kama wewe nafsi yako inavyojadili na kuona kwamba ina uwezo wa kuishi miaka 20 30 mbele. Kanuni ya mwanadamu namna anavyoishi, huwa anajiona yeye ni mtu ambaye atachelewa sana kuondoka, yule mwenzie wa karibu ndio anahisi atakuwa anaanza yeye kuondoka. Aghlabu kumkuta mtu ambaye atahisi katika hapa tulipokuwepo mimi ndio nitaanza kuondoka, alafu waje watu wengine. Kanuni ya wanadamu huwa inapinga hilo. Katika hali ya kawaida, na yeye alipanga mipango kama wewe, lakini Allah alimchukua pale wakati ulipofika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuweka utaratibu, utaratibu ambao pale utakapofikia wakati ambao Allah amekuchukua, basi itakuwa rahisi katika safari yako, hata kule unapokwenda utafika mahala salama. Bila ya utaratibu huo kuutumia, basi kuna hasara kwa maisha yako, yale ambayo atakayoweza kufikia kuondoka, utafikia katika mahala pabaya, midhali mwenyewe hukutengeneza jambo maalum ambalo litakusaidia huko uendako. Sheikh Ali kasema, zungumzia masala yenye kuhusiana na ili jambo tuliolifanya kwa maana ya dua, lakini mwisho wa siku vile vile huyu aliyesomewa dua nini anafaidika nacho, ndio jambo ambalo nimetumwa kulisema. Nalisema na nimeshalizoea kulisema mara kwa mara, nalisema ili watu wapate faida katika jambo hili kubwa ambalo tunalifanya hapa la dua. Ndugu zanguni, kuomba dua ni jambo jema. Yani wenzetu Allah anavyowachukua wanatarajia sisi tuliokuwa hai tuwasaidie wao kwa kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na mambo mengi mazito, kutokamana na madhila yaliyokuwepo, ili Allah alete suruhu kwa yule bwana au yule bibi apate msamaha kwa yale mambo ambayo ameweza kutereza, lakini ni aina ya mambo madogo madogo. Tunapenda kusema ili upate salama kwa Mwenyezi Mungu, sio sisi kuomba dua. Nisikilizwe vizuri, sina maana dua haifai, simaanishi dua inakataliwa kwa kila mtu, lakini dua kuna watu maalum ambao dua yetu tukiwa tunawaombea Allah anaipokea vizuri na inakuwa suluhu kwake kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu gani? Ni wale walijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema, yani kabla haujakufikia umauti, kuna haja ya kutengeneza akhera yako mapema. Usiweze kuishi katika maisha unayoyataka alafu utegemee sisi tukae vikazi kama hivi wewe upate salama. Hakuna. Ifikie mahala tunapeana maneno ambayo yatakuwa yana msaada kwetu baadaye.
Tusiwe na maneno ya kupeana moyo, baadaye wewe yakakukuta mabalaa ukajuta hali ya kuwa muda ushaondoka. Kwa nini tunasema kuna watu maalum na watu wengine si maalum? Allah tabaraka wa taala alituelezea akazungumza kutokamana na baadhi ya watu, akasema watu wa peponi na motoni itafikia mahala wataonana. Watu wa peponi watakuwa wanawauliza maswali watu wa motoni, na watu wa motoni watakuwa wanauliza maswali watu wa peponi, wanawajibu maswali watu wa peponi. Ni kama watu wanavyoongea katika mitandao ya kijamii. Yupo mtu Ulaya, unachati naye, unapiga naye video call, unamuona yuko Marekani, hata kama alikuwa yuko kwenye moto anaungua, wewe uko katika sehemu salama, unaongea naye huku unacheka. Kwa hiyo na picha hiyo Allah ataileta siku ya Kiyama. Watu wa peponi na watu wa motoni watakuwa wanaonana. Nini watakachokuwa wanaulizana? Watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, sikilizeni haya ili uninukuu vizuri, usije ukaninukuu vibaya ukaenda kuwapotosha watu wengine. Sikilizeni haya. Watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqara. Sakara ni aina ya mioto, yani moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo ya aina nyingi, na imetumika sakara tu, si kwa maana jahannam hawapo hapa. Imezungumzwa sakara kama jamuu, yani hukumu yake jamuu, mioto yote. Yani watakuwa wanawauliza masalakakum fi saqara, jambo gani nyinyi limewapeleka katika moto wa sakara? Watu wa motoni watajibu lam naku minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali. Sikiliza hiyo. Kwa hiyo usikae wewe bila kuswali ukategemea sisi tunakaa hapa kukuombea dua utapata salama. Sikiliza hiyo. Jibu la kwanza watasema lam naku minal musallin. Jibu la pili walam naku nut'imu miskin. Lakini jibu la pili, sisi hatukuwa tunatoa chakula kuwapa maskini. Hili ni jibu la pili. La kwanza lam naku minal musallin, la pili walam naku nut'imu miskin, tulikuwa hatutoi chakula kuwapa maskini. Lakini la tatu la kunna nakhudhu ma'al khaidhin, wa kunna nakhudhu minal khaidhin, lakini sisi tulikuwa miongoni mwa watu wa kukaa kwenye jobless, vijiweni, vijiwe visiyotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ya tatu hiyo, nakhudhu minal khaidhin. Ya nne, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, lakini sisi tulikuwa tunapinga siku ya mwisho. Kupinga siku ya mwisho si kwa maana kwa kusema tu hakuna kiyama. Kupinga siku ya mwisho kwa maana kwamba yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulioamrishwa kufanywa ukagoma, yale makatazo ambayo umeambiwa usiyafanye ukayafanya, we ni mpingaji. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin. Allah anasema hata atana alyaqin, mpaka ukakujia ukweli kwamba umauti umefika, we bado haujatubia. Sikilizeni pointi hii sasa, ndo muibebe pointi hii ninosema. Allah anasema fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in. Bebeni mstari huu, pigeni mstari. Fama tanfa'uhum, haitowafaa watu wa namna hiyo, shafaatu shafi'in, maombezi ya wenye kuwaombea. Kama haya, yani wewe uswali, wewe una chakula mpaka unamwaga, huwapi maskini. Yani wewe unapinga siku ya mwisho, wewe kazi yako kukaa kwenye jobless tu, alafu sisi tunakaa hapa Allahumma firrahu warhamahu waskanu fi janna. Mwenyezi Mungu aseme waliomuombea dua hapa kina Gharibu wacha Mungu, basi mtoeni kwenye moto, mpelekeni peponi. Mungu hayupo kama wewe.
Hawezi kufanya jambo la kipuuzi kama hilo. Utengeneze akhera yako mwenyewe, sisi tuje kukuongezea tu kwenye dua. Yani sisi jukumu letu kukuombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kufanya hali ya kukuinua tu daraja, kukuongezea baadhi ya mambo, lakini sio sisi tuweze kumwambia Mwenyezi Mungu abadilishe mwelekeo ya wewe aswi uwe mtu salih. Hakuna hilo. Na ndio maana tunasema kila mwanadamu atengeneze akhera yake mwenyewe. Ukishaitengeneza akhera yako mwenyewe, jukumu letu la kukuombea dua litakuwa limekwenda vizuri. Muda niliogewa ni mchache kiukweli, hapo nitakuwa nimeeleweka. Wama alaina ila albalaghu mubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.